Majina naitwa Nuru Mtoto, ni katibu wa siasa na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Lushoto. Kitaalamu tunaita Secretary Ideology Publishers and Training, yani katibu wa siasa na uenezi na mafunzo wa wilaya ya Lushoto. Leo ndio tumehitimisha utekelezaji wa ilani kwa halmashauri kuu kukaa kikao cha pamoja. Ndugu waandishi, kumbuka tulianza kutembelea miradi katika halmashauri ile ya Bumbuli, tulitembelea kituo cha afya Mgwashi, tukatembelea jengo la mkurugenzi, yani kwa nyumba ya mkurugenzi ya kuishi, tukatembelea zahanati ya pale Kwehangala katika halmashauri ya Bumbuli, tukakuta miradi yetu yote iko katika hali nzuri. Nitumie fursa hii sasa kwa halmashauri ya Bumbuli kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kutoa hela nyingi sana kwa halmashauri yetu ya Bumbuli. Vile vile nichukue fursa hii kumshukuru mbunge wa jimbo la Bumbuli Mheshimiwa January Yusuf Makamba, kwa kweli amepambana hali ya halmashauri ya Bumbuli na jimbo lake kwa kweli inaridhisha. Tukija halmashauri ya Lushoto, tumetembelea miradi kama mitano. Mradi wa shule ya sekondari kule Bombo ambayo iko katika kata ya Makanya, lakini vile vile tukatembelea zahanati ya pale pale Makanya, zahanati zote zote ziko vizuri. Tukatoka pale tukaenda kukagua matundu ya vyoo pale Mlalo ya kwenye kituo cha afya, kwa kweli hapo kwenye ubora mzuri. Vile vile tukatembelea kiwango cha lami cha kilomita 3 kinachotoka Mlalo kuelekea Lukozi na wakandarasi wako site. Kwa kweli vile vile nitumie fursa hii tena kumpongeza na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuangalia halmashauri yetu ya Lushoto, hususani majimbo yote mawili, jimbo la Lushoto na jimbo la Mlalo. Vile vile niwapongeze wabunge wote wawili, lakini nimpongeze sana mbunge wa jimbo la Mlalo Mheshimiwa Rashid Abdalla Haji Shangazi. Kwa kweli tumeenda pale, hata hela za mfuko wa jimbo zimetumika ipasavyo. Kwa kweli halmashauri yetu ya wilaya ya Lushoto iko katika hali salama. Vile vile tumeangalia jinsi mkuu wetu wa wilaya alivyowasilisha utekelezaji wa ilani. Kwa kweli wilaya yetu nzima ya Lushoto imepewa hela nyingi, afya, barabara, yani kwa miundombinu, alafu shule, yani kila sekta Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kaigusa. Rai yangu kwa viongozi wengine ambao tayari wapo kule kwenye kata, tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Lengo la Chama cha Mapinduzi ni kushika dola. Hatupendi kupoteza mtaa hata mmoja, na sisi Chama cha Mapinduzi wilaya tumejiandaa. Nakumbuka ndugu waandishi, idara hiyo iko kwenye idara yangu ya uenezi na mafunzo. Nitahakikisha nitatembelea kata kwa kata kuhakikisha nini changamoto zilizojificha, ili kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi tuchukue mitaa yote na vijiji vyote. Vingine ni kwamba kadi zetu tayari sasa hivi zipo, wale wanachama ambao wako vijijini ambao wanahitaji kupata kadi za kusajiliwa kwenye mfumo na kadi zile za kawaida, kadi zimejaa ofisini. Kazi ni kuandaa miktasari na kuleta ofisi ya Chama cha Mapinduzi wilaya ili mradi wapate kadi zao. Nianze na barabara. Barabara wakandarasi wote wako site. Lakini changamoto ni kwamba mvua mwaka huu zimenyesha nyingi. Kwa hiyo inategemea na barabara iko wapi, iko maeneo gani, kwa sababu ya mvua. Mvua sasa hivi kwa mfano ukiangalia Bumbuli, mvua kama jana tunavyoongelea imenyesha mvua kubwa sana. Kwa hiyo huwezi kupeleka pale, mkandarasi hawezi kutengeneza ile barabara. Inapokazana sasa hivi ni sehemu ya vivuko vidogo vidogo ambapo kikatika mkandarasi yuko hapo hapo anaviweka sawa ili watu waweze kuvuka ng'ambo kwa ng'ambo. Kwa upande wa barabara zote wakandarasi wako site, ila kikwamo kinakuja kwenye hii hali ya hewa ya mvua. Mvua zitakapokatika barabara zote za wilaya ya Lushoto zitapitika kwa mujibu wa wataalamu wetu na mkurugenzi wetu Ikupa Harrison Mwasioge na TARURA na TANROADS wote wametuwekea wazi kama kwenye chama kwamba itakapofika mvua zikikatika barabara zote na magari yatapita kwenda mpaka vijijini. Na swala la maji, Swala la maji kwa kweli tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu, ametutendea haki. Vijiji vyote ambavyo unakuta havina maji vitapata maji kwa sababu mitambo ile ambayo amenunua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuchimba visima virefu tayari imewasili, iko hapa Lushoto. Kinachofanywa sasa hivi watu wa RUWASA wanafanya rekin kwamba mitambo ile kwa sababu ni mikubwa itapita wapi ili waende wakapate maji salama. Na mitambo sasa hivi tunapoongea iko halmashauri ya Lushoto na itaenda halmashauri ya Bumbuli kwa ajili ya kumaliza kabisa kero ya maji. Swala la elimu tuna upungufu kidogo wa watumishi, lakini swala la elimu kwa mwaka huu swala la elimu unajua tumesogea. Mwaka jana mwaka huu haikuwa sawa. Mwaka huu tumesogea kutokana na watumishi ambao tulioongezewa kuanzia msingi na sekondari, na bado tunatoa rai, tumempa maagizo kama kamati ya siasa, mwenyekiti alimpa maagizo Mheshimiwa mkuu wa wilaya ili ashushe kwa wakurugenzi wawaandikie sehemu ambayo inayohusika kwamba Lushoto ipewe kipaumbele kikubwa, kwa sababu wilaya hii miundombinu yake mnaelewa ndugu waandishi, wilaya hii ni kubwa, ina kata 51, ina majimbo matatu, ina halmashauri 2 na ina tarafa 8. Kwa hiyo lazima watumishi wote, watumishi ambao tunaletewa huku ni wachache. Kwa hiyo tumemwagiza mkuu wa wilaya ili awasiliane na wakurugenzi wake. Ikiwezekana wakurugenzi watoke hapa waende kwenye ofisi ya TAMISEMI. Sisi wilaya ya Lushoto tupewe upendeleo ya watumishi hasa ngazi ya elimu, ili watoto wetu, kwa sababu watoto wetu wa wilaya wanapenda kusoma, lakini unafika unakuta shule ina wanafunzi 300, ina walimu 6. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kidogo wote kuamudu, lakini tayari tushatoa maelekezo na watumishi tumeambiwa mpaka mwezi wa 3 watumishi watakuwa wameshawasili, hasa ngazi ya elimu na hali kadhalika. Sio ngazi ya elimu tu ndugu waandishi, hata ngazi ya afya, majengo yote ya zahanati ambayo rais ameshatoa fedha yako tayari. Kikwamo kinakuwa kwenye watumishi, na watumishi tayari tushatoa maagizo ili watumishi waje sasa zile hospitali kule vijijini ambao ni zahanati zianze kazi, wananchi waanze kupata huduma mara moja. Ndugu waandishi, kama tulivyotoa maelekezo yakitolewa na mwenyekiti wa CCM wa wilaya kwamba ili Lushoto iwe salama, kila mtu wa taasisi atimize wajibu wake. Sisi kama chama tutatimiza wajibu wetu, mkurugenzi atimize wajibu wake, mheshimiwa mkuu atimize wajibu wake, maafisa tarafa watimize wajibu wao, watendaji wa vijiji wa kata watimize wajibu wao, watendaji wa vijiji watimize wajibu, na wale viongozi wa kisiasa kama wenye viti wa kata na wenye viti wa vijiji, kila mmoja atimize wajibu wake, continental style, kila mtu kwa nafasi yake, ili wilaya yetu twende mbali. Yani mwaka huu miundombinu tuseme ilikataa. Yani watoto kwa kuna kipindi shule zilikuwa ziko mbali mbali. Sasa hivi jinsi shule zishakuwa karibu, na ndio maana jana tumekaa kwenye kikao na mkuu wa wilaya na wakurugenzi wote na maafisa elimu, na mkuu wa wilaya tukamwagiza kwamba aende asimamie nyumba hadi nyumba, kwa sababu tayari miundombinu imekuwa salama, shule ziko karibu karibu, watoto wote wakasome. Chama kazi yake ni kuisimamia serikali, na tushaisimamia serikali kwamba watoto wote waende wakaripoti mashuleni, sio kuwabembeleza. Yaani watoto wote chini ya mkuu wa wilaya aende nyumba hadi nyumba, watoto walioandikishwa shule yoyote waende wakasome, either shule za awali na form 1, wote wakaripoti shuleni. Kama itashindikana alete majibu kwenye chama, sisi tunajua sasa, tutajua sasa kwamba kimeshindikana kitu gani, tutaanza kuchukua hatua moja moja kwa kupitia ngazi zetu husika.